Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika kikao ambacho kimeweza kukaliwa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba sambamba na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba, bila kusahau wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Fahamu hapo siku ya jana kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji aliweza kupata wasaa wa kufanya kikao na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuzungumza mwenendo wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Na kikao hiko tunaona kwa upande mwingine wachezaji wapya na wachezaji wale ambao wamepata nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi basi waliweza kusalimiana na kuweza kutambulishana, kujuana zaidi, bila kusahau kocha mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids naye pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupata wasaa wa kuweza kuzungumza na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Na kwa upande mwingine kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kuwakumbusha wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa na wale ambao wamepata nafasi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwamba Simba ni klabu kubwa, klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa ni muda sasa wa wao kuitoa Simba katika ile nafasi ya 6 na kuipeleka katika nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Simba wameweza kukaa mezani na kuweza kukumbushana, kwa sababu ikumbukwe kwa upande mwingine Simba kupitia viongozi wao wametumia gharama nyingi kuweza kufanya sajili, bila kusahau kwa upande mwingine wachezaji wanakwenda kuweka kambi nchini Misri. Kwa hiyo ni muda wa wachezaji kuweza kukumbushana mawili matatu sambamba na viongozi wa klabu ya soka Simba, huku malengo yao akiwa ni kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC na kurudisha utawala ambao umeweza kupotea ndani ya misimu mitatu. Na bila kusahau kwa upande mwingine malengo mengine ambayo Simba wameweza kujiwekea basi ni kufanya vizuri katika kombe lile la CRDB Sport Federation Cup, ambalo kombe hilo kwa sasa Yanga ndiyo mabingwa watetezi. Kwa hiyo Simba wanataka kurudisha ufalme wao wa kulitoa kombe lile la FA. Na bila kusahau kwa upande mwingine Simba wamejiwekea malengo ya kulitoa kombe la Ngao ya Jamii, ambapo ikumbukwe Simba wanatarajia kucheza mechi za Ngao ya Jamii na watakwenda kukutana na Yanga Sports Club. Kwa hiyo malengo yao ni kufanya vizuri katika mechi ile ya nusu fainali kisha fainali ya Ngao ya Jamii. Na bila kusahau kwa upande mwingine malengo ambayo Simba ameweza kujiwekea ni kuhusiana na kombe la shirikisho barani Afrika ambalo Simba watakwenda kushiriki. Basi malengo yao ni kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo viongozi wa Simba sambamba na wachezaji kabla ya kuelekea Misri siku ya leo hapo jana, basi waliweza kukaa chini na kuketi na kuzungumza kila kitu ili kiende sawa, kwa sababu ikumbukwe Simba wametumia gharama nyingi kusajili. Kwa hiyo sasa ni muda wa kuanza kukumbushana na wachezaji nini kifanyike ili waweze kuwa bora. Kwa hiyo ndio hivyo, kikao kimeenda vizuri na wachezaji sambamba na kocha wote wameweza kutambulishana na wameonekana kuwa na furaha kubwa kwa sababu ya kwenda kufanya kazi pamoja. Na kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba katika msimu ambao Simba wamejipanga kweli kweli ni msimu, ndio maana wameweza kufanya sajili za wachezaji mapema na wote tayari wameshatambulishwa. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanaelekea kambini moja kwa moja. Wakiingia kambini, basi kwa upande mwingine wanakwenda kujipanga na msimu wa mwaka 2024 2025. Si kwamba mchezaji anatambulishwa alafu ndio anaenda kambini, bali Simba wamemaliza sajili zao mapema. Kwa sasa ni muda wa kwenda kujifua ili watakapokuja katika ligi kuu ya NBC sambamba na mashindano ambayo watakwenda kushiriki, basi kwa upande mwingine waweze kutoa challenge. Kwa hiyo ndio hivyo, hiko ndicho kilichojiri ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba katika dirisha kubwa la usajili, sajili ambazo wameweza kuzifanya, basi Simba wameweza kumsajili mchezaji Omar Omar, Yusufu Kagoma, Valentino Mashaka, bila kusahau Simba wameweza kumsajili mchezaji Abdurazak Hamza, na bila kusahau Simba kwa upande wa wachezaji wa kimataifa ambao wameweza kusajiliwa Simba, kuna mchezaji Steve Mukwala, kuna mchezaji ambaye anacheza katika Agustine Okejepha, Jean Charles Ahoua, mchezaji mwingine ambaye Simba wamemsajili ni Debora Fernandes Mbambo, mchezaji mwingine ambaye Simba wamemsajili ni beki Uchamu Korbue, bila kusahau Simba wameweza kumsajili Valentin Nom, fullback ya kushoto kutokea pale Burkina Faso, na bila kusahau kwa upande mwingine Simba Sports Club katika sajili zao wamemsajili Joshua Mutale kutokea Zambia. Kwa hiyo tunaona Simba mara baada ya kufanya kikao, basi kwa upande mwingine wachezaji hao na wa kigeni wote wamepata wasaa wa kutambulishana na wachezaji wenzao, na kwa upande mwingine wanakwenda sasa kuanza maisha mapya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.